Masuala yanayofungamana na sherehe za Krismasi ambapo wakazi mjini Eldoret walimiminika kwenye maeneo ya burudani na michezo kwa watoto ili kusherehekea Krismasi kwa njia ya kipekee, licha ya wengi kulalamikia hali ngumu ya maisha na kuhofia kuhusu karo ya muhula wa kwanza mwaka ujao. Wakazi waliwapa watoto wao sikukuu watakayokumbuka kwa siku kadhaa zijazo. John Wanyama na mengi zaidi.
Utadhani hapa ni soko lililofurika watu, huku kila mmoja akitafuta nafasi ya watoto wake kujivinjari katika eneo hili la Rupa Kids Corner mjini Eldoret, County ya Uasin Gishu.
At least watu wako na furaha, watu wamecelebrate because uchumi at least si mbaya this time, because corona last time ili affect everything.
Ukiangalia sasa hii biashara iko salama kwa sababu the previous 2 years tulikuwa na changamoto la corona, so watu hawakuweza kutravel sana compared na sasa.
Lakini naomba Wakenya wenzangu, kuna wale ambao hawajafanikiwa kimaisha, tusikaweze kusherekea peke yetu, tukaweke pia pamoja ili tukaweze kusherekea pamoja na wao, na hiyo ndio furaha ya Mungu.
Kama mzazi na kama kijana, at least una save kidogo ya kufurahisha watoi. Yes, economy ni mbaya, lakini pia watoi hawajui hiyo.
Wakazi wamesema kuwa uchumi unawakeketa maini na leo waliamua kuwaleta watoto wacheze, kwani hawangeweza hata kusafiri mashambani.
Government please, mtu provide employment, watu wengi wako unemployed, so tunaomba employment. That is the big problem to the country right now.
Na matumaini kuwa economy itaendelea ikipanda ikipanda ikiwa vyema. Ukiangalia pia nchi tumekuwa na changamoto mingi. Tulitoka corona, after corona tukaingia siasa.
People are not doing so well financially. They have gone out of their way to prioritize on families and kids, because if you look at the facility here, most of the kids are actually the ones having funds, and then the parents are having to watch through. Not because that we don't have activities for them, but maybe because of the financial cost to it. So because of the constraints, they are having to pick up on something that will be now beneficial to the kids and maybe not them.
Huku shule zikikaribia kufunguliwa, wengi wana wasiwasi kuhusu karo, wakiitaka serikali kuimarisha uchumi.
Mambo ya uchumi watuangalie kabisa. Sisi kama wazazi tuko na mzigo wa kulipa karo. Rais wetu mpendwa William Ruto, tunaomba ya kwamba angalia mambo ya karo, angalia mambo ya vyakula, angalia mambo ya bei, vitu zote bei zake ikaweze kuteremka ili wananchi wakapate nafuu katika maisha yao.
Pia unafaa upige hesabu yako, kwa sababu Januari ndio hiyo, shule ndio hiyo, rent ndio hiyo. Pia tukisherekea tusiharibu pesa vile.
Wakazi wanaitaka serikali kutimiza ahadi walizotoa wakati wa kampeni. John Wanyama, Runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.